Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Kadi zake utakazopewa, utapewa kadi za ATM, lakini hiyo kadi pia itakuwa na nembo ya Simba na NMB na Mastercard, na itakuwa na rangi za Simba. Kwa hiyo ukiishika itakuwa ni kadi ambayo inakutambulisha kama mshabiki, lakini pia unaweza kuifanyia miamala. Faida zingine ni kwamba ukishakuwa na akaunti, ukishajiunga na benki bora, benki ya NMB, unaweza ukishafungua akaunti, kuna mkopo tunauita Mshiko Fasta. Sema Mshiko Fasta. Mshiko Fasta wa NMB ni mkopo ambao unatolewa kuanzia shilingi 1000 mpaka shilingi 500,000. Na ukiwa na akaunti hii ya Simba, unaingia kwenye simu yako, kwa sababu utapata huduma ya NMB mkononi. Utaingia kwenye simu yako, unaweza kukopa kuanzia shilingi 1000 mpaka 500,000 bila kuulizwa swali lolote, bila kuweka dhamana yoyote. Kwa hiyo tunaamini huduma hii itawafaa sana mashabiki wa Simba, na tumeona wengine wengi ni wajasiriamali kama ndugu yangu yule wa mayai. Ukiamka asubuhi unaingia kwenye Mshiko Fasta, unakopa shilingi 30,000, unakwenda kujumua mayai, unachemsha, unauza, jioni unarudisha hela. Sasa hii mikopo unaweza ukarudisha siku hiyo hiyo, ukarudisha kwa wiki moja au kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo ni mikopo mizuri sana kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo mashabiki mtakwenda kufurahia hii. Lakini faida nyingine ya hizi akaunti, ukishafungua unaweza pia unakuwa tayari una bima ya maisha, bima ya maisha au ulemavu wa kudumu ambayo unaweza kulipwa mpaka shilingi milioni 6. Kwa hiyo hii inakwenda pia kukulinda. Lakini kuna faida nyingi zaidi. Kuna akaunti pia ya watoto ambayo hiyo ni product ya tatu ambayo tunaifungua, ambayo inaitwa NMB Simba Cubs Account, na yenyewe ina faida nyingi. Unajiwekea akiba, lakini pia inalipa riba, yaani kwa maana hiyo pesa uliyoweka benki itakuwa inapata faida. Kwa hiyo wazazi wale ambao ni washabiki wa Simba, wafungulieni akaunti hiyo watoto wenu ili waanze kujiwekea akiba. Faida zingine ambazo unazipata kwa kuwa na akaunti hii ya Simba na NMB ni kwenye promotion mbalimbali unapata mapunguzo unapokwenda kununua vitu, unaweza kupata punguzo 10%, mara nyingine mpaka 15%, kwa sababu tu unatumia kadi ya benki ya NMB ambayo umepewa kutokana na hii kufungua akaunti hii ya Simba na NMB. Na niliposema mwanzo kwamba kadi hizi ambazo unakwenda kuzipokea zitakuwa kadi zinakutambulisha kama mshabiki, lakini ni kadi ambazo mimi ni wasii washabiki wote wa Simba, wote mliokuja hapa leo. Tumekuja na banda letu liko pale, kwa hiyo unaweza kuanza kufurahia akaunti hii, unaweza ukaifungua sasa hivi ukiwa pale. Na niseme kwa wale wateja ambao, kwa wale mashabiki, utakuwa unajiuliza wale washabiki ambao tayari ana akaunti ya NMB atapataje kadi ya Simba, si ndio? Kama tayari una akaunti ya NMB, tutakupa kadi ambayo ina nembo ya Simba ambayo tunaita prepaid card. Kwa hiyo utakuwa na akaunti, lakini utakuwa na kadi nyingine ambayo itakuwa ni kadi ya ushabiki, lakini pia itakuwezesha kufanya miamala mbalimbali. Na tunajua mwezi wa 8 tutakwenda kwenye Simba Day au tunaenda kuanza na Simba Week. Sisi benki ya NMB tumejipanga pia na matawi yote kusaidiana kwa ushirikiano na Simba kuhakikisha tunasajili mashabiki wote wa Simba. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 kuelekea ile wiki ya Simba, tutaanza kusajili mashabiki wote wa Simba kupitia katika matawi yetu. Kwa hiyo karibuni sana kuanzia hiyo tarehe 1, wakati tunajiandaa na Simba Week na Simba Day, kujisajili kama mashabiki kupitia matawi yote ya benki ya NMB. Katika ushirikiano huu pia tutashirikiana na Simba katika matangazo mbalimbali, kwa sababu hii ni club bora.
Kwa hiyo sisi tukishirikiana na wao kama benki bora, matangazo yetu yataweza kwenda mbali kabisa. Kwa hiyo mashabiki wa Simba pamoja na wadau wote wa Simba, mahusiano haya yatakwenda kuwa na mafanikio makubwa sana ukizingatia uimara wa Simba, lakini pia uimara wa benki ya NMB. Tuendelee kuwasihi kwa sababu NMB ni benki bora. Mashabiki wa Simba, njooni kwa wingi, mfungue hizi akaunti muweze kujipatia hizo faida zote ambazo nimezitaja ambazo zinatokana na nyinyi kuwa wateja wa benki ya NMB. Baada ya kuzungumza hayo, nisiwachoshe sana, niwakaribishe sana benki ya NMB. Fungueni akaunti kwenye kibanda kile pale. Ukishindwa kufungua leo, nenda katika matawi yetu yote nchi nzima kuanzia Jumatatu, fungua akaunti yako ili uanze kufurahia huduma nzuri za NMB. Simba, Simba, NMB. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Una hatari Faida. Arudie moja, arudie moja, piga moja ya mwisho Faida. Tuko hapa kwa ajili ya watu. Asante sana Faida, asante kaimu CEO wa benki ya NMB. Sina shaka wanasimba na Watanzania kwa ujumla wamesikia maelekezo yote kuhusiana na huduma hii. Kwa hiyo wale wote wenye nia ya kufungua account kwenye Simba account, either Simba Queens account ama account ya mtoto ama account ya Simba Sports Club, maelekezo yote yako wazi. Nenda katika tawi lolote la NMB, tawi lolote lililopo Tanzania la NMB, huduma hii inapatikana. Nenda kajisajili, fungua akaunti yako, anza kufanya miamala yako kupitia akaunti yako. Alafu kuna raha ya kufanya muamala, alafu unafanya muamala kwenye akaunti ya Simba Sports Club ndani ya NMB. Hizo ni raha mbili, kutumia NMB alafu ndani ya NMB unakutana na Simba Sports Club. Huo ndio ukaribu wa nguvu. Baada ya kumsikia kaimu CEO wa NMB, sasa tumpe nafasi mwenyekiti wa klabu ya Simba Chief Murtaza Mangungu.
Hauna baya. Ndio kwanza tumeanza, wala msiwe na haraka. Hii shughuli bado ndo kwanza mbichi. Baada ya mwenyekiti wa klabu ya Simba kuzungumza, burudani ndio zitaanza sasa. Tuko na mtoto wetu Tundaman, tuko na kijana wetu Whozu, yani ndo kwanza tumeanza. Lakini mwenyekiti hapa ameniambia nimsimamishe tena. Dada Doreen, simama. Simama. Asante sana. Wauni wanapenda kukuona. Au sio bwana? Si mna enjoy? Si mmefurahi? Simama tena. Simama. NMB karibu yako. Huyo ndo karibu yetu. Karibu mwenyekiti.
Haya, unajua Simba hiyo ndo tabu ya Wamakonde, ukimpa sehemu lama na yeye aonyeshe makeke yake. Sasa wewe umetaka kumtambulisha dada yetu hapa, mimi sijui huko nyumbani ataenda kuulizwa maswali ya aina gani. Mimi nataka nimtambulishe mtu ambaye atakuwa na nasaba ya karibu zaidi na wanasimba wote. Haya, ngoja kwanza atembee kufika hapa. Tulitoa ahadi ya kutambulisha moja katika sajili zetu hatari. Hizi hapa. Simba! Simba! Sasa jamani, kama itakuwa tunafanya ghasia hivi, tulitegemea tuwatambulishe wengine. Ikiwa ghasia namna hii mnawakinga wenzenu, itabidi tuzuie hili zoezi, si ndio jamani? Mkiahidi utulivu, tutawatambulisha wachezaji wetu wapya ambao wamejiunga na timu yetu, sio wale wa kuokoteza, ni wachezaji wa maana sana. Haya, sasa huyu bwana atatoa salamu na lile ambalo lilikuwa ni jukumu langu nitamkabidhi yeye kulifanya baada ya muda. Karibu. You may have a seat.
Mmemuona? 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 Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Sio tu Onana, ni MVP. Nini? Tena? Tena? Sasa tuseme kwa pamoja. Onana! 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 Huyu hapa. Mwamba amefika. Mchezaji amekuja Simba Sports tayari ameshang'aa. Sio mchezaji anakuja amepauka. Mchezaji amepauka kweli kweli. Mwamba amekuja ameng'aa, na hapa bado hajaanza kula mema ya Simba. Ana goli 16. Ukijumlisha 16 za Saido, ngapi hizo? Ngapi hizo? Atafunga peke yake msimu ujao. Ndio kwanza kazi imeanza. Mwamba Onana huyo, shughuli yake ni pevu. Anatokea kulia, anatokea kushoto, anafinya. Jana ametambulisha nani? Beke. Basi huo ndio uchochoro wa Onana.
Onana, tutakuonyesha njia. Kushoto kunavuja, kulia kunavuja. Nenda kafunge baba. Asante sana.
Haya, nashukuru sana ndugu yangu Philbert Mponzi ambaye ni kaimu mtendaji mkuu wa NMB, ndugu Philbert Kasmir ambaye ni mkuu wa wateja katika NMB. Niseme tu kwamba kwa uongozi wote mliofika hapa na wale ambao hawakufika hapa, lile ambalo mmelisema kwamba ukaribu wa nguvu, sisi tunaamini kabisa. Wajumbe wenzangu wa bodi ya Simba ambao wako hapa na wengine ambao wako